Shalom shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Nina jambo la kushare na wewe, najua litatusaidia kwa pamoja kama Wakristo. Nataka tujifunze namna ambavyo tunaweza tukajua mtu aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu yukoje. Tunaweza tukajua mtu anayeongozwa na Roho yukoje, kwa sababu katika siku za mwisho mambo mengi sana yanatokea, mengi yanatuchanganya kama Wakristo kutokana na viwango vyetu vya ufahamu, mengine tunashindwa kuyaelewa kwa wakati, tunajikuta tumeingia kwenye mitego ya kudanganywa, ya kupotezwa. Lakini nataka tuone namna gani tunaweza tuka identify critically kabisa kwamba huyu mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu, huyu mtu amejaa nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu sana kuvielewa ni mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni, maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 2 inazungumza, inasema kwamba mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kwa unaweza ukaona kwamba ili uwe na uwezo wa kuyacapture mambo ya rohoni, lazima uwe rohoni ili uweze kuzipata information za rohoni. That's why wewe kama Mkristo unaweza ukawa shahidi. Wakati mwingi sana unapojaribu kushare na watu habari za Kristo, watu wengi huwa hawaelewi kwa sababu unajaribu kucommunicate mambo ya rohoni kwa watu ambao wako mwilini. Ndio maana katika siku za mwisho udanganyifu unakuwa ni mkubwa, kwa sababu watu wengi wako mwilini wanajaribu kuyaendea mambo ya rohoni. Sasa ndio maana Yesu akamwachilia Roho Mtakatifu kwetu ili atutoe mwilini kutupeleka rohoni. Kwa tunapoenda rohoni tunaweza kucommunicate na ulimwengu wa roho vizuri na kuyaelewa mambo ya rohoni vizuri, kwa sababu tunaye mwenye uwezo wa kuaccess ulimwengu wa roho ambaye ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwanza kwamba jambo la kumpokea Roho Mtakatifu ni la muhimu na ni lazima, na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake wasiondoke Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba amewapa kazi ya rohoni inayohitaji kushughulikia mambo ya rohoni. Hawana uwezo wa kuaccess mambo ya rohoni bila kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa sisi kama Wakristo wa kizazi cha mwisho lazima tuwe aware sana na mambo ya rohoni. Tunaweza tukadanganywa na vitu vinavyoonekana kwa haraka. Tunaweza tukadanganywa na nguvu zinazo operate kwa haraka katika macho ya damu na nyama, na tukafikiri kwamba tumeweza kuaccess ulimwengu wa roho. Kumbe ulimwengu wa roho kuna namna yake unaweza ukawa accessed vizuri kabisa na ukaweza kuelezeka kwa watu ambao hawawezi kuelewa. Sasa maandiko yanazungumza katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5, katika sura ya 5 mstari wa 16 inasema Biblia kwamba basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa maandiko yanajaribu kuonyesha kwamba kuna namna ambavyo mwili huwa unafanya mambo na kuna namna ambavyo mtu aliyokuwa anapaswa kufanya mambo tofauti na mwili unavyofanya. Sasa ili uweze kufanya tofauti na mwili unavyofanya, Biblia inazungumza sema kwamba uenende kwa Roho ili uweze kushinda mwili. Sasa mwili unayo mambo ambayo huwa unayaonyesha. Mwili unazo tabia ambazo unazionyesha, ambazo Biblia inasema tunapaswa tusizifuate. Unayo mambo ambayo unayademonstrate, unayo mambo ambayo unayaonyesha kwa haraka unapoguswa tu, unapokuwa touched na mazingira fulani, mwili huwa una namna una react, unatoa vitu fulani. Sasa hivyo vitu mara zote huwa ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba tupate nguvu za Roho Mtakatifu zitatuwezesha sisi tusienende sawa sawa na mwili unavyotaka, sawa sawa na tamaa za nini, za mwili. Sasa mstari wa 19 unaelezea matendo ambayo mwili unaonyesha. Mambo mengi sana mwili unaonyesha ufisadi, mwili unaonyesha uasherati, unaonyesha uchafu, unaonyesha ibada ya sanamu, unaonyesha uchawi, unaonyesha ugomvi, unaonyesha wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Hayo ni mambo ambayo Biblia inasema kwamba mwili unayaonyesha. Lakini mstari wa 22 ndio mstari ambao mimi nataka tuone au tunawezaje kujua sasa kama mtu anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kimsingi ni kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anamzaa mara ya pili, anamfanya kuwa kiumbe kipya. Kuna mambo anayatoa, anaweka mambo mengine. Na mambo haya yanapoingia ndani ya mtu, nguvu za Roho Mtakatifu au operation ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu haijifichi. Kwa hiyo ili ujue mtu ana Roho Mtakatifu, huhitaji kusema nimejaa Roho Mtakatifu au Mtu akasema ana nguvu za Roho Mtakatifu ili wewe uweze kubali. Kuna mambo unapaswa kuyaona tu ndani ya mtu. Mstari wa 22 Biblia inazungumza kwa habari ya tunda la Roho. Na Roho inayozungumza hapa sio roho ya mwanadamu, roho ya Roho Mtakatifu. Inazungumza kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu huwa anazaa matunda. Matunda ni matokeo ya jambo linalofanyika, ni matokeo ya jambo lililofanyika, kwamba ni matokeo ya kitu kinachofanyika ndani ya mtu. Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu huwa kuna mambo anaanza kuyabadilisha. Uwepo wake ndani ya mwanadamu huwa kuna kitu kinaanza kuzaliwa, na miongoni mwa vitu vinavyozaliwa, Biblia inazungumza nasema, unazaliwa upendo, inazaliwa furaha, inazaliwa amani, unazaliwa uvumilivu, unazaliwa utu wema, inazaliwa fadhili, inazaliwa uaminifu, inazaliwa upole, inazaliwa kiasi, inazaliwa mambo mazuri ambayo yanaonekana kwa yule mtu. Kwa mtu asije akasema mimi nimejaa Roho Mtakatifu kama ndani mwake haya mambo hayaonekani. Haya mambo ndiyo yanayobeba Ukristo halali wa mtu, kwamba ndani mwangu ziko nguvu za Roho Mtakatifu. Na ili uweze kupima kwamba mtu huyu kweli anazo nguvu za Roho Mtakatifu ndani mwake, lazima uyaone haya mambo. Mtu hata ahubiri kwa kiwango gani, hata atoe mapepo kwa kiwango gani, hata anene kwa lugha masaa 24 non-stop, kama ndani mwake hakuna matunda haya ambayo Roho Mtakatifu ameazalisha, huyo mtu bado hajazaliwa mara ya pili, bado hajazaliwa katika Roho. Kwa sababu mambo yote ambayo nimeyasema, kunena kwa lugha, kufanya miujiza, kuhubiri, kuimba, unaweza ukafanya kama mtu mwingine, hata shetani anaweza kafanya, ila shetani hawezi kuwa na upendo, shetani hawezi kuwa na uvumilivu, shetani hawezi kuwa na amani, shetani hawezi kuwa na wema, hawezi kuwa na fadhili, hawezi kuwa na uaminifu. Au ni mambo utayapata tu kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usipate shida sana kuelewa namna ambavyo mtu anaweza akaonekana kama na Roho Mtakatifu au hana. Tazama matunda ya Roho. Tazama matunda ya Roho. Tazama ndani mwako kama uko upendo. Tazama ndani mwako kama ziko fadhili. Tazama kama uko utu wema, kama uko uaminifu. Unapoona Mkristo anakuwa sio mwaminifu, maana yake ni kwamba ndani mwake tunda hilo limepotea. Anaanza kupoteza credit za kudhihirisha kwamba yeye amezaliwa katika Roho, amezaliwa mara ya pili na Roho Mtakatifu. Ninaamini kitu ambacho tumejifunza leo kimekupa ufahamu katika maisha yako ya kiroho. Usipate shida sana kuwatazama watu wanaperform miujiza, wana kwa lugha, wanaomba, wanafanya nini. Usipate shida sana kwamba uone inakuwaje. Angalia haya mambo ndani mwao. Hata kama kuna watu naona kabisa ni watumishi wa Mungu, tazama haya mambo ndani mwao. Ukiyaona hao ni watumishi wa Mungu. Usipoyaona kuna nguvu nyingine inayofanya kazi ndani yao, ila sio nguvu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu huwa anazalisha haya mambo. Haya mambo huwa hayajifichi. Upendo hujifichi, uaminifu hujifichi, upole hujifichi, fadhila hujifichi, utu wema hujifichi, kiasi hujifichi. Ni vitu ambavyo vinaonekana viko wazi. Ili uweze kujua kama huyu mtu amejaa nguvu za Roho Mtakatifu au hajajaa, ni pale tu ambapo utaona matunda ya Roho Mtakatifu. Mungu akubariki sana. Ni Mwalimu Elisha Mathayo hapa. Usisahau kusubscribe, kushare ujumbe kwa watu wengine, ili wakati mwingine tunapoweka video nyingine iweze kufikia kwa wakati. Ubarikiwe katika jina la Yesu. Amen.